Mguu kwa mguu. Dr. John Pombe Magufuli ameifanya sekta ya kilimo ambacho ni uti wa mgongo wa taifa letu kuwa ya kuvutia vijana na kuwanufaisha wakulima, na kwa sasa kilimo ajira.
Kila mahali unaweza ukapanda chochote, unaweza ukalima chochote, unaweza ukapanda hata mipapai tu. Ukipanda mipapai heka moja, ukiivuna ni milioni 8 kila mwaka.
Sisi tuko zaidi kikazi. Sisi sio ombaomba, tuna nguvu zetu. Mbegu ndio hii hapa ya kienyeji.
Panda hata mambilinganya, panda hata pilipili, zilime halafu safirishe. Hicho ndicho napenda kuambia Watanzania, tusikae bure. Mkaa bure huishi bure. Ni lazima tufanye kazi.
Sisi tunatoka, tunapendeza kila siku. Tanzania viwanda inawezekana kwa kilimo.
Katika sekta ya kilimo, Rais Magufuli ameongeza pato la taifa linalotokana na kilimo kwa asilimia 17 kutoka trilioni 52.2 mwaka 2015 mpaka trilioni 29.5 mwaka 2019. JPM amefanya sekta ya kilimo sasa ichangie asilimia 28.2 ya pato la taifa na kuajiri asilimia 58 ya Watanzania wote.
Tupo vizuri.
Mimi mwenyewe nimekuja kushuhudia kuipokea ndege hii ambayo sasa ni mara ya pili kutua hapa katika uwanja wetu wa ndege wa KIA. Tatizo la muda mrefu ambalo wafanyabiashara wa kwetu hapa nchini wa mboga mboga, wa matunda, wa maua wamekuwa wakilipata kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tumefanya hizi jitihada kuhakikisha kwamba tunakuwa na ndege ambayo itakuja moja kwa moja kuchukua mizigo yetu kutoka hapa, lakini pia kwenda kuingia katika soko la Ulaya. Hii ni mara ya kwanza sasa tunaingia moja kwa moja kwenye soko la Ulaya. Na leo tunashuhudia hii ndege kubwa ya mizigo ya shirika la ndege la Ethiopia Airlines ambao wamekubali kwamba watakuwa wanakuja, na nilikuwa naongea na meneja hapa, amesema sasa wataanza angalau mara tatu kwa wiki, watakuwa wanaleta hii ndege, inachukua mizigo yetu hapa, inachukua matunda yetu na kwenda kuyapeleka katika nchi za Ulaya. Na hii kwa kweli ni fursa kubwa sana kwa nchi kama ya kwetu. Kwa tatizo la muda mrefu sasa la masoko tunaamini litakuwa limepungua kwa kiwango kikubwa.
Kufanya maamuzi sahihi na makini kwa wakati sahihi kunatupa uwezo wa kujiamini na kutenda mema kwa wakati sahihi. Uwezo wa kufanya maamuzi sahihi upo ndani yetu. Uwezo huu utatoa matokeo sahihi, na haya ndiyo matokeo chanya. Amefanya nchi ijitosheleze kwa chakula kwa asilimia 121, akiongeza uzalishaji wa mazao makuu ya biashara: pamba, korosho, kahawa, chai, pareto, tumbaku, mkonge toka tani 796,502 mwaka 2015 mpaka tani 1,144,631 mwaka 2019. Ameongeza upatikanaji wa pembejeo toka tani 36,614 mwaka 2015 mpaka tani 76,725.52 mwaka 2019, ikiwa ni ongezeko la asilimia 110.
Lakini kwa vijana ambao wanalalamika tatizo la mtaji, wanaweza kulima mchicha, mboga mboga, Chinese spinach ambayo demand yake pia mahitaji yake ni makubwa. Fungu eka moja ya mchicha inatoa mafungu 5,000. Fungu la mchicha ni shilingi 400 mpaka 500. Uza bei ya shamba shilingi milioni 2. Kwa hiyo kijana aliyetoka chuo analalamika hana mtaji, anaweza akaenda Kigamboni akakodi eka moja kati ya 50,000 mpaka 100,000, akalima mchicha akapata mafungu 5,000 na akauza ndani ya siku 21 akapata milioni 1.
Ameongeza uzalishaji wa ndani mbegu bora toka tani 2,060,497 mwaka 2015 mpaka tani 609,019,317 mwaka 2020, likiwa ni ongezeko la asilimia 53.
Tuzisimulie hadithi za kale katika kitabu cha sasa. Kale ilikuwa na hadithi ya kufilisika kwa shirika la ndege. Soko la ATCL lilishuka mpaka kufikia 2%. Kale Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuta ndege moja tena mbovu.
Sasa yetu ina ndege 11. Ya kujivunia ni tele. Hii ni Tanzania mpya.
Mguu kwa mguu.